Naomba ya kwamba mwaka wa 2025, maana umeenda sana na unaenda kuisha, tafadhali usiwe mchoyo kwa maombi, maana neno la Bwana linasema ombeni mtapewa. Usiwe mchoyo kuitisha Bwana kile unachokitaka. Usiwe mchoyo kumwambia Bwana ya kwamba maisha haya Bwana ningelipenda yaweze kubadilika, ningelipenda unipe mwelekeo wa maisha, ningelipenda Bwana unisaidie kujua wewe uliniumba niwe nani, wewe uliniumba nifanye nini, wewe uliniumba Bwana wa mbinguni niweze kuwa nani katika ulimwengu huu, nafasi yangu ni gani katika ulimwengu huu, sehemu yangu ni gani katika nchi ya Kenya, katika utajiri ambao umeupeana katika nchi hii ama nchi yeyote uliyopo, unamuuliza Bwana wa mbinguni, sehemu yangu ni gani? Hazina yangu ni gani? Mali yangu ni yapi? Unamuuliza Mungu, urithi wangu ni upi katika huu ulimwengu, katika hii dunia, katika hii nchi, katika huu mji. Na unaweza kumwambia Bwana ya kwamba nipe kilicho changu. Na ndipo neno la Bwana linatoka kwenye kitabu cha Mathayo 7:7, ombeni nanyi mtapewa. Baba yuwawapa, Baba yuwapa wale ambao wanaomba kilicho chao, kile ambacho wameitisha. Katika ufalme wa Mungu kuna hazina yako. Kumbuka yeye ni mwana katika ufalme, na haswa kama umeiamini damu ya Yesu Kristo. Maana Biblia inasema katika kitabu cha John, ukisoma kitabu cha John 1 kuanzia mstari wake wa 10, inasema ya kwamba alikuja kwa walio wake na walio wake walimkataa. Na unapoendelea inasema ya kwamba lakini waliomkubali aliwapa uwezo wa kuitwa wana wa Mungu. Aliwapa uwezo wa kuwa wana wa Mungu, wakawa warithi pamoja na Kristo. Na kwa hivyo unapomkubali Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, umekuwa mwana katika ufalme wa Mungu. Tofauti yako na yule ambaye hajamwamini ni ya kwamba yeye ni mtu wa Mungu, lakini wewe ni mwana wa Mungu. Na tofauti ya mwana na mtu wa Mungu ni kusema ya kwamba mwana ndiye mwenye urithi, lakini mtu wa Mungu huyo anaweza akakosa urithi kwa sababu yeye ni mtu wa Mungu. Twafanyika wana wa Mungu kupitia kuikubali damu ya Yesu Kristo itukomboe, itusafishe, na majina yetu yanaandikwa kwenye kitabu cha uzima. Tunakuwa wana wa Mungu, tunakuwa warithi pamoja na Kristo. Sio tu uzima wa milele, sio tu mji alienda kutuandalia, lakini duniani. Hata Petro aliambiwa kwamba hapa duniani mtalipwa mara 100, na mkifika kwenye uzima wa milele, oh my God, tapewa uzima, takalia viti vya wale ambao watakuwa ni wakuu mbinguni. My friend, nataka nikuambie siku ya leo, sijui kana kwamba wewe uko upande gani, sijui kana kwamba wewe umeshamkubali Kristo na ukafanyika kuwa mwana wa Mungu. Maana kama umefanyika mwana, basi urithi ni wako. Unaweza ukaenda kwa Mungu na ukamwambia, Baba, nimechoka kwenda miguu, naomba ukanipe gari. Nimechoka Bwana kukomboa nyumba, naomba unipe yangu. Nimechoka kuajiriwa, naomba nami niwe mwajiri, naomba biashara yangu. Nimechoka Bwana kuitwa tasa, naomba ufungue tumbo yangu ikaweze kubeba watoto. Unaweza ukamlilia baba yako, maana umekuwa mwana, na mwana baba husikiliza sana na mama husikiliza sana. Kuna wakati mmoja nilikuwa ninaangalia wazazi, mtoto akilia, mzazi anajuaga huyo mtoto analia ni wa nani, na kama ni wake hawezi akagojea mahali alikuwa amekaa. Hata kama alikuwa kwa mkutano, lazima kwanza aweze kutoka kumwangalia mtoto. Vivyo ndivyo Mungu wetu hutushughulikia. Vivyo ndivyo Baba hushughulikia kilio cha mwana. Vivyo ndivyo Mungu hawezi akakubali ulie na yeye asikize tu sauti yako na aache kuja kukuangalia. Lazima aje aangalie kilio cha mtoto. Lazima ukimuita aweze kukuitika.